Mheshimiwa Spika, kwenye michezo nako yako mafanikio makubwa yamefikiwa, ambako michezo mbalimbali inaendelea kuchezwa. Michezo ya mpira wa miguu na mpira wa kikapu kwa sasa iko kwenye mashindano ya kitaifa ambayo kombe la taifa la mpira wa kikapu linaendelea hapa jijini Dodoma, inaitwa Basketball Taifa Cup chini ya ufadhili wa CRDB. Waheshimiwa wabunge, mnaalikwa kushuhudia mashindano hayo yanayoendelea kwenye viwanja vya Chinangali hapa jijini Dodoma. Timu zetu kutoka kwenye mikoa yetu ziko jijini Dodoma zinashiriki kwenye kombe la taifa la basketball. Timu za taifa za mpira wa miguu zinaendelea na mashindano kwa ngazi mbalimbali. Kwa upande wa soka, timu zetu zimekuwa zikifanya vizuri. Hata hivyo, nawapongeza sana Twiga Stars kwa kufanikiwa kubeba kombe la COSAFA katika fainali zilizofanyika Afrika Kusini baada ya kuzifunga Afrika Kusini yenyewe, Zimbabwe, Botswana, Sudani, Zambia na Malawi na kuwa bingwa wa COSAFA. Na tumefanikiwa kupata mchezaji bora wa mashindano hayo, dada yetu aitwaye Amina Bilali. Tunampongeza sana Amina Bilali kwa kuwa mchezaji bora kwenye mashindano ya CECAFA mwaka huu 2021. Mheshimiwa Spika, timu yetu ya wanawake ya chini ya miaka 20 imefuzu hatua ya tatu ya kucheza kombe la dunia. Bado hatua mbili ambazo wakishinda watacheza kombe la dunia. Timu hii imeshika nafasi ya tatu katika mashindano ya CECAFA Under 20. Hata hivyo, mchezaji wetu Aisha Masaka alipata tuzo ya ufungaji bora kwa kufunga magoli 7 kwenye mchezo mmoja. Nazipongeza sana timu za wanawake za mpira wa miguu. Timu ya vijana wanaume chini ya miaka 20 nao pia wamechukua ubingwa wa CECAFA kwa kuifunga Kongo goli 1. Mheshimiwa Spika, timu yetu ya wanaume Taifa Stars timu yetu ya wanaume Taifa Stars inayoendelea na mashindano ya kufuzu hatua za awali la kombe la dunia imeondoka leo nchini kwenda Madagascar kwa ndege maalum na itacheza mchezo wake na Madagascar tarehe 14 mwezi huu wa 11 2021. Licha ya kupoteza mchezo wao wa jana dhidi ya DRC Congo, wameahidi kufanya vizuri dhidi ya Madagascar ili kuibakiza Tanzania kwenye viwango vya juu vya FIFA. Mheshimiwa Spika, lakini vile vile niungane na wapenda michezo na Watanzania wote kwa ujumla kwa kuipa pongezi Taifa Stars kwa mafanikio makubwa aliyoyapata licha ya kupoteza mchezo wa jana dhidi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wanasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Hivyo basi hatuna budi kuganga yajayo. Uongozi wa TFF, benchi la ufundi la Taifa Stars na wadau wote wa soka tutumie matokeo ya jana kujitathmini na kuja na mkakati bora wa kufanya vizuri zaidi katika mashindano yajayo. Tuendelee kuwekeza kwa vijana wetu, tuboreshe ligi yetu, tuimarishe vilabu vyetu ili tuweze kupata wachezaji bora watakaoweza kuunda timu ya taifa na kushindana wenzetu katika medani za kimataifa. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii pia kuwapongeza sana Watanzania kwa kufanya mabadiliko ya mfumo wa maisha ya kupenda mazoezi ya viungo yanayofanywa kila pembe sasa hivi nchini kote, ikiwemo na kushiriki marathon, jogging, mazoezi ya kutembea, lakini pia mazoezi ya ndani ya nyumba, gym. Nawapongeza sana wadhamini mbalimbali walioamua kudhamini timu za taifa, vilabu, makundi ya mazoezi, taasisi zinazoanzisha vikundi vya michezo, sanaa na utamaduni. Tunaanza kuona kuzuri tunakoelekea kuwa na taifa lenye watu wenye afya. Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kuungana nawe, nimalizie kwa kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa